Tumepitisha kanuni.
Mm.
Maana yake ni nini? Tusingetamani watu wavue kiharamu,
Mm.
isipokuwa kama unaonewa utuambie. Hizi adhabu wewe hata zikiwa milioni 100, kama uvui haramu haitokupata.
Mm.
Niwaombe ndugu zangu Wanatanga, mnafahamu hii bahari yetu tunaitegemea iwasaidie na vizazi vinavyokuja.
Mm.
Tusivue haramu. Nimeona hapa mmepigwa faini kama milioni 1 na kitu hapa, adhabu zimechukuliwa. Hawa wanaovua kiharamu ndio wanaoharibia shughuli hii.
Mm.
Kwenye wizara yetu uvuvi haramu tumesema tusaidiane, Mheshimiwa DC na kamati yako ya ulinzi na usalama. Hatuwezi tukawa tunatoka Dar es Salaam au Dodoma kuendesha operation kila siku kukimbizana na wavuvi. Ninyi wavuvi kaeni chini, anayevua haramu mwekeni pembeni, huyo atawaharibia. Na bahati mbaya sana hizi kanuni zimekuwa kali sana, au bahati nzuri sana niseme. Maana yake saa hizi ukikutwa unavua haramu unafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi.
Mhm.
Haya, dhamana unapata wapi?
Pati
Unapotelea huko, familia inateseka. Kwa nini?
umesema vizuri.
Kwa sababu hizi ni rasilimali za nchi. Watu wanasema nimevua tu haramu, kwa nini uhujumu uchumi? Unahujumu uchumi wetu, ndio mazalio unaondoka nayo, sasa tukufanyaje? Kwa hiyo hii adhabu kaeni nayo pembeni kabisa, vua kihalali. Ila unapokuwa na shida yako kwamba unaonewa kama hizi kanuni, ndio hivi serikali inasikiliza, tunazirekebisha.
Mm.
Sasa kwa nini uvue haramu? Kwa hiyo kwa uvuvi haramu sisi moto ni ule ule, wembe ni ule ule, hatutoonea mtu, ila na wewe usiende kule kuvua haramu. Kuna shida moja hapa kwenye nyavu zetu, tunatumia vipimo viwili tofauti.
Mm.
Wakati mwingine maafisa uvuvi mnisikilize mliko, nyavu zimeingizwa kwa veni ya kalipa, ndio kipimo ambacho TBS wamepitisha, lakini sisi kwenye kanuni hii tumesema hizi nyavu ambazo zimeingizwa kwa veni ya kalipa zikapimwa kwa mesh gauge. Tunakuja hapo tunapitisha mesh gauge, tunaingiza hapo, inasema ni milimita 6 badala ya milimita 8. Tunasema huu wavu ni haramu. Wakati huo umeshaingizwa kwa veni ya kalipa ni milimita 8, hauna shida kabisa, na mtu ana risiti na ana vibali vyote. Ndugu zangu, hili pia tumelipokea kwa wale wanaovua dagaa.
Mm.
Maafisa uvuvi kwa sasa msitumie mesh gauge, endeleeni kutumia veni ya kalipa. Maana mkitumia mesh gauge tu lazima huyu mvuvi utamkamata, utasema wavu si halali, kwa sababu mesh gauge inapunguza milimita 2 nyuma, alafu unasema wavu si halali.
Mm.
Kwa nchi nzima tumeshakataza mesh gauge isitumike mpaka nyavu za veni ya kalipa tulizoziingiza nchini ziishe.
Safi sana. Ndiyo,
Baada ya hapo tukiingiza za mesh gauge tutaipa tena muda wa kufika kwa wavuvi hizo nyavu, tukihakikisha zimefika, tukifanya operation sahihi.
ndiyo.
Leo wavu wa mesh gauge haupo, mesh gauge imetangulia inapima wavu wa veni ya kalipa, haiwezekani.
Safi sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, hata hili tumeanza kuliangalia na tumekataza na tumesema veni ya kalipa itumike kupima. Maafisa uvuvi mnasikia sana, acheni kutembea na mesh gauge mifukoni kuwaumiza wavuvi.
Safi sana.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli hajatutuma tuwaumize wavuvi.
Ndiyo.
Aliomba kura, mkamjengea imani, mkampa kura. Wakati huo mkiwa na maumivu makali ya kanuni ya 2020, nyavu zikichomwa, lakini kosa ilikuwa sio la wavuvi, kosa ilikuwa la kwetu.
Mm.
Ifikie hatua sisi ni binadamu, hizi nafasi leo tupo, kesho hatupo.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndugu zangu, hili hapana. Endeleeni maafisa uvuvi kote nchini kutumia veni ya kalipa, sio mesh gauge.
Sisi Wanatanga ni wavuvi kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo tunategemea utashirikiana nasi katika kuboresha mazingira ya wavuvi na wachuuzi wanaojihusisha katika masuala ya uvuvi. Umeona miundombinu ya hapa haipendezi. Ukiangalia mialo ya Kigamboni, Mwanza, hapa Tanga kwa kweli mazingira sio mazuri. Na bahati nzuri, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kwamba tutaimarisha miundombinu kwa kujenga mialo 9 ikiwemo mwalo wa Kasera Sahare Tanga. Kwa hiyo ombi letu Wanatanga, katika ile mialo 9 tuanze na wa hapa Kasera badala ya kwenda kuanza kwingine.
Kwa sababu tukiangalia takwimu za Kasera, Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna wavuvi takriban 1450, kuna wachuuzi kama 368 na tuna vyombo kama 164. Tuna mialo 9, tuanze kuboresha mwalo wa Kasera.